Serikali inapenda kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kuwa kinara kwa taasisi zake kwa utekelezaji wa agizo hili kwa zaidi ya asilimia 75. Niliposoma hapa mmeona kwamba wengine wametekeleza kwa asilimia 11, wengine wametekeleza kwa asilimia 22, lakini Wizara ya Elimu yenyewe imejipambanua. Unaona kwamba sehemu zingine wametekeleza takriban kwa asilimia 94, sehemu zingine wametekeleza karibu kwa asilimia 85. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kwa ujumla wake, ukichukua malengo ya utekelezaji wao, zaidi ya asilimia 85 ya taasisi zao wamefanya vizuri. Kwa hiyo katika wizara zote na taasisi zote, Wizara ya Elimu katika maelekezo haya ya Rais au maelekezo ya serikali imefanya vizuri zaidi kuliko wizara zingine zote. Taasisi zingine zinapaswa kuiga mfano huu mzuri uliofanywa na Wizara ya Elimu kama nilivyosema kwa taasisi mbalimbali. Hapa nilipotoa takwimu kwamba wengine sasa wanapaswa kuiga mfano huu wa Wizara ya Elimu ambao imefanya ni outstanding performance ya utekelezaji wa agizo hili. Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wizara za kisekta ipo kwenye maandalizi ya kuunda timu ya wataalamu itakayoweza kutembelea taasisi husika ili kufuatilia hatua zinazoendelea katika utekelezaji wa katazo hili na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo tutaunda timu maalum ikihusisha wizara za sekta, tutatembea katika maeneo mbalimbali kuangalia utekelezaji wa agizo hili, na si kutembea peke yake, kwanza kuona utekelezaji umeenda vipi, lakini vile vile kutoa ushauri wa kitaalamu katika jinsi gani tutafanya hivi vizuri katika swala zima kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, lakini jumla ni agizo la serikali. Na matumaini yangu makubwa kwamba tutaendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini ili kunusuru misitu yetu inayopotea kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Niendelee kusisitiza tena, katazo hili liliwahusu watumiaji katika ngazi, haliwahusu watumiaji katika ngazi ya kaya, kwa sababu nadhani mwanzo upotoshaji watu ulikuwa mkubwa, sema kina mama ntilie sasa shughuli itakuwa naambiwa. Hapana, tatizo hili haliwahusu watumiaji katika ngazi za kaya, lilihusu taasisi za umma ambazo tumeainisha kwamba zina watu takribani kuanzia 100, na tukasema taasisi za umma zina watu zaidi ya 300 ni deadline yao mwezi Januari tarehe 31 mwaka 2025.